Matukio Live TV, habari.
Idara ya afya mnatupotezea mapato, mnaturudisha nyuma, hasa mkizingatia hiyo mifumo. Kwa hiyo idara ya afya, kazi kwenu, mkurugenzi simamia, kusiwepo na mianya ya upotevu wa mapato ili tuweze kufikia lengo, kwa sababu hata hii asilimia 58 ukiangalia kinachoturudisha nyuma ni kwenye mapato lindwa, mapato ya idara ya afya. Lakini na idara nyingine nayo inayoturudisha katika mapato lindwa ni idara ya maendeleo ya jamii, mikopo. Na tukasisitiza sisi jamani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumesisitiza katika vikao mbalimbali kwamba sisi kama madiwani ndio tunapitisha hivi vikundi kwenye kata zetu. Tunakaa kwenye kamati za maendeleo za kata, tunasema kikundi hiki kimekidhi vigezo, kiende halmashauri kikapate mkopo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sisi waheshimiwa madiwani ndio wadhamini wa vikundi hivi, si ndio jamani? Kuna vikundi siku hizi mkurugenzi unakopesha bila kupata barua ya kamati ya maendeleo ya kata. Kama haiwezekani, sasa sisi madiwani tusaidie vikundi hivi ambavyo tulividhamini, tulipitisha kwenye kamati zetu za maendeleo ya kata kwamba vinarejesha mikopo kwa muda unaotakiwa.
Tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kutokana na fedha ambazo serikali yetu imekuwa ikituletea. Na kwenye hilo niungane nawe Mheshimiwa Mwenyekiti kuweza kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipatia fedha nyingi sana wilaya yetu, halmashauri yetu, fedha ambazo tunazitumia kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Sekta za afya tunapata fedha nyingi sana, sekta ya elimu, lakini ukienda kwenye sekta zingine, kwenye kilimo, mambo ya kiutumishi, lakini hata taasisi zingine kama vile kwenye barabara, tunaendelea kupata fedha nyingi sana. Lengo ni kuweza kutoa huduma bora na kuweza kukidhi matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunahudumia, lakini matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza. Lakini sambamba na hizi fedha ambazo zinaletwa na serikali kuu, sisi kama halmashauri, moja miongoni mwa wajibu wetu wa msingi ni kuweza kutoa huduma kwa wananchi, na ndiyo maana tunakusanya mapato pia, na mapato hayo kulingana na kila uwezo wa halmashauri uliokuwa nao, wanapaswa kutenga sehemu ya mapato kuweza kuelekeza kwenye kutoa huduma kwa wananchi, ikiwemo kuboresha sekta za afya, sekta za elimu, pamoja na sekta zingine ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi. Na kwenye hilo nimeona katika bajeti yenu ambayo mmeipitisha hivi karibuni, mmeweza kutenga kiasi fulani kulingana na uwezo ule ambao mlionao, lakini kulingana na maelekezo yaliyotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini jambo hili ili tuweze kutekeleza kwa ufanisi zaidi, ni lazima tuongeze uwezo wetu katika ukusanyaji wa mapato. Tusifurahie wala tusiridhike kuona hapa tulipofikia, na wala tusiridhike kuona kwamba serikali imetupunguzia zile asilimia ambazo tunapaswa kupeleka kwenye miradi ya maendeleo kutokana na mapato ya ndani kutoka asilimia 40 mpaka asilimia 20. Hilo jambo kwetu sisi ni lazima lituume, kwa sababu tunapopunguziwa kiwango ambacho tunapaswa kuelekeza kwenye kuwezekeza kwenye miradi ambayo inagusa wananchi, maanake tunapunguziwa uwezo wetu wa kuweza kuwahudumia, kuchangia kwenye maendeleo ya wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Sasa hii ituongezee nguvu na itupe sababu ya kuweza kufikiri, kutafakari na kuweza kuhakikisha kwamba tunaimarisha vyanzo vyetu vya mapato, tunatafuta vyanzo vingine vya mapato, lakini kuvisimamia na kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba vinaongeza tija kama vile ambavyo mwenyekiti amezungumzia.
Naomba nikuhakikishie nitahakikisha kila kitu ambacho umenielekeza sasa hivi nakisimamia vizuri na kinafanyiwa kazi kwa kushirikiana pamoja na